Yaqulu almuallif حفظه الله تعالى: qada'ul haja wa adabuha, kukidhi haja na adabu zake. Huko kukidhi haja, qada'ul hajati wa adabuha, kukidhi haja na adabu zake. Qala liqada'il hajati adabun, kuna kwa ajili ya kukidhi haja adabu nyingi. Liqada'il hajati adabun, kukidhi haja kuna adabu. Sio waingia tu chooni wakidhi haja, kuna adabu zake. Usipozitekeleza utaambua wewe huna adabu. Tumezoea kwamba adabu watoto wadogo tu ndo hawana, lakini watu wazima wapo hawana adabu, kwa sababu hawajui adabu za kukidhi haja, lakini wenyewe hawajui kama hawana adabu. Minha, miongoni mwa hizo adabu za kukidhi haja, awalan, ya mwanzo, qabla takhalli, anasema awalan, mwanzo kabisa, qabla takhalli, kabla ya kukidhi haja. At-takhalli ni lugha ya kinaya an qada'i haja, kinayatun an qada'i haja, mtu kabla ya kwenda chonjo kwa ajili ya kukidhi haja. Yurai man arada qadaa hajatihi, yurai, atachunga, man, yule ambaye, arada qadaa hajatihi, amekusudia kukidhi haja yake, hadhihi aladab, adabu hizi atachunga au atazichunga yule aliyekusudia kukidhi haja yake, hadhihi aladaba, atazichunga adabu hizi. Asema awalan, mwanzo kabisa, kabla hajaanza kuzitaja adabu, mwanzo kabla takhalli, kabla ya kukidhi haja. At-takhalli tokana na neno min al-khala, al-khala tunasema chooni, al-khala chooni, huwa al-makanu al-muaddu liqada'i al-haja. Khala ni sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja. Kabla hujaenda sehemu ya kukidhi haja, chunga hizi adabu kwanza. Awalan, adabu ya mwanzo, an yatluba makanan khaliya, atafute sehemu khaliyan minan nas, yenye kuepukana na watu. Makanan khaliyan minan nas, atafute sehemu yenye kuepukana kutokana na watu, isiwe ni sehemu ambayo kuna watu hapo karibu. Baidan, mbali, an andharihim, kutokana na mitazamo yao. Baidan, sehemu iliyo mbali, an andharihim, kutokana na mitazamo yao wale watu, hata wakitazama hawawezi kukuona, uko mbali na uoni wao. Andhar, kule kuona kwao, kutazama kwao. An yatluba makanan, atafute mwenye kukidhi haja sehemu khaliyan minan nas, yenye kuepukana na watu. Sio anakidhi haja watu wako hapo hapo na yeye anakidhi haja mbele ya kadamnas, la, haifai. Uende chonjo sehemu ambayo watu hawakuoni, baidan an andharihim, iliyo mbali kutokana na kutazama kwao, watu hawakuoni, huko utakidhi haja huko. Thaniyan, adabu ya pili, alla yudkhila ma'ahu, asiingize umo chooni, alla yudkhila ma'ahu, asiingize pamoja na yeye, ma, kile ambacho, fihi, kuna ndani yake, dhikrullahi, utaji wa Allah. Anapoingia chooni mtu, alla yudkhila ma'ahu, asiingize pamoja na yeye mtu huyo, ma, kile ambacho, fihi, kuna ndani yake kitu hicho, dhikrullahi, utaji wa Allah. Asikiingize chooni kitu hicho ambacho kuna utaji wa Allah. Ndani ya choo usiingize jambo lolote lenye kuambatana na Allah. Kuna watu wana pete zao zimeandikwa lafdhul jalala hapa Allah, nyingine zimeandikwa shahada, hazifai kuingia nazo chooni katika adabu. Alla yudkhila ma'ahu ma fihi dhikrullah. Au ukaingia na msahafu wako mdogo umetia kwenye mfuko wako wa kanzu, uingia nao chooni, la, ni haramu, haifai. Ndani yake kuna utaji wa Allah, bali hayo ni maneno ya Allah. Au ukaingia na kitabu cha dini, ndani yake kuna ayat, ndani yake kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamna kuingia nayo, ndani yake kuna dhikrullah. Au chochote ambacho Ndani yake kuna dhikrullah, utajo wa Allah, haifai kuingia nacho chooni. Utaacha nje ya choo, utaingia chooni, utatoka, utachukua kama ni kitabu au pete yako. Hiyo adabu ya pili. Thalithan, adabu ya tatu, tanuze swali hapa lakini wapa kazi. Je, kuingia na simu Android hizi kubwa ndani yake zina misahafu ya kusikia na ya kusoma, itafaa? Hiyo kazi yenu. Thalithan, adabu ya tatu, an yuqaddima rijlahu lyusra, au tangulize mguu wake wa kushoto, au tangulize mguu wake wa kushoto inda dukhuli ila alkhalai, wakati wa kuingia khala chooni. Inda dukhuli ila alkhala, wakati wa kuingia chooni, au tangulize mguu wa kushoto. Ukiingia chooni utanguliza mguu wa kushoto, sio wa kulia. Ndo adabu hizo. Rabi'an, adabu ya nne, an yaqula, aseme, idha arada dukhula, pindi anapokusudia kuingia. An yaqula, aseme, idha arada dukhula, pindi anapokusudia kuingia. Anapokusudia, sio akishaingia, kwa maana nje ya choo, kabla hujaingiza mguu wako wa kushoto, umekusudia kuingia chooni, umefika mlangoni pale, makusudio yako kuingia chooni, unatakiwa useme maneno haya: bismillah, kwa jina la Allah naingia chooni. Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi ninajilinda kwako wewe, hakika yangu mimi ninataka hifadhi kwako, hakika yangu mimi ninajikinga kupitia wewe, minal khubthi wal khaba'ith, kutokana na khubuth na khaba'ith. Nini maana al khubuth? Al khubuth bisukuni alba, kwa sukuni ya ba wanasema asluhu bidhammiha, asli yake ni kutiwa dhamma hiyo ba, al khubuthi kwa dhamma ya ba. Ama sukuni iliyokuja takhfifan, kwa ajili ya kuwepesisha ule utamkaji. Baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo, kama vile kutubun ukasema kutbun, au udhunun ukasema udhnun, au unuqun ukasema unqun. Takhfif kwa Waarabu hiyo ipo, lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, lafdhi hili halijathibiti kusema khubth kwa sukuni ya ba, lililothibiti ni al-khubuth kwa dhamma ya ba. Nini maana al-khubuth wal khaba'ith? Al-khubuth jamu khabith, khubuth ni wingi wa neno khabith. Khabith ni mmoja, wakiwa wengi wanakuwa khubuth. Kiswahili sio tunatumia khabithu la amali. Wewe unamwambia mtoto wako khabithi mmoja, ondoka khabith. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya hii dua kuingia chooni, nini maana ya khabith? Wa huwa dhukranu shayatini. Khabith au alkhubuth ni wale mashaitani wa kiume. Khubuth, khabith ni mmoja, shaitani mmoja wa kiume, lakini wakiwa wengi alkhubuth. Wal khaba'ith jamu khabitha, khaba'ith ni wingi wa neno khabitha. Wa hunna inathu shayatin, nao ni mashaitani wa kike, khaba'ith. Kwa hiyo unapoingia chooni unatakiwa useme maneno haya: Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, ewe Allah, najilinda kwako kutokana na mashaitani wa kiume na kutokana na mashaitani wa kike. Chooni kuna mashayatini waovu wapo kule. Usiposoma dua hii ukataka ulinzi kwa Allah, wanaweza wakakudhuru chooni. Na ikiwa hukusoma dua hii ukiingia chooni, manake huna ulinzi wala kinga, wanakuona wavua nguo, unafanya kadha na kadha, wao wanakuona na wanaweza kukuleta shari zao humo chooni. Kasikia mtu kaanguka chooni, kastroki upande mmoja, mwingine mdomo wake haufanyi kazi, au upande wa kushoto huu wote hauna nguvu, kwa sababu ya shari za mashayatini walioko chooni, alkhubuth wal khaba'ith. Hadithi hii ameisimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ambayo amepokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Mtunze hayo hajaeka, lakini sisi tunataja kwa faida, kaeka tu dua. Sisi tunataja hayo Kwa faida, amepokea Anas ibn Malik, hadithi muttafaqun alayhi. Khamisan, adabu ya tano, alla yarfaa thawbahu, asinyanyue nguo yake, hatta yadnuwa min al-ardhi, mpaka aikurubie ardhi. Alla yarfaa thawbahu, asinyanyue nguo yake, huyo mwenye kukidhi haja asinyanyue nguo yake, hatta yadnuwa min al-ardhi, mpaka akurubie katika ardhi, mpaka akurubie pale anapokidhi haja. Sasa kwa nini? Sitran liauratihi, kwa ajili ya kuusitiri utupu wake. Sitran liauratihi, kwa ajili ya kuusitiri utupu wake. Sio wewe uko nje ya choo, wakati waingia chooni tayari umeshaipandisha nguo yako, alafu uko ndani kwa hauna kitu ulichovaa. Kama umevaa basi ni kaguo kadogo kabisa kiko juu mapajani huko, tayari nguo yako ile kubwa umeshaipandisha juu, na kuna watu huko pembeni wa kuona miguu, mapaja, nini, naingia chooni bado. La, hujaingia bado. Ingia chooni ukaribie ile sehemu ya kukidhi haja, ndiyo upandishe nguo zako juu kwa ajili ya kukidhi haja. Hayo yote sitran liauratihi, kwa ajili ya kustiri mtu utupu wake usionekane na watu na mashayatini vile vile. Sadisan, adabu ya sita, alla yajlisa lilghaiti au albauli mustaqbila alqibla au mustadbiraha. Alla yajlisa, asikae, lilghait, kwa ajili ya kukidhi haja kubwa, au albauli, au kwa ajili ya kukidhi haja ndogo, mustaqbila alqibla, hali ya kuwa ni mwenye kukielekea kibula. Mustaqbila alqibla, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea kibla, asikielekee kibula. Au mustadbiraha, au hali ya kuwa ni mwenye kukipa mgongo hicho kibula. Unapokidhi haja hautakiwi ukae pale, kwa maana uiname hali ya kuwa umeelekea kibla au kukipa mgongo kibla. Katika huo mkao wako wa kukidhi haja usielekee kibla wala usikipe mgongo kibla, badili yake uelekee wapi? Shariku au gharibu. Mtume anasema elekeni mashariki au magharibi, kama ulivyo mji wetu hivi, mashariki na magharibi, si kibla wala hujakipa mgongo kibla. Haifai kukidhi haja ukielekea kibla au kukipa mgongo kibla. Swali, je, ukikuta vyoo ndo vimeelekezwa huko kibula, yale masinki msikitini, misikiti mingine imeelekezwa kibula kabisa, utafanyaje? Utageuka wewe, hutofuata ule mwelekeo wa kile choo, utaelekea vingine sasa, ili kuepukana na katazo la Mtume. Ndivyo alikuwa akifanya Abu Ayyub wakati walipoenda za Usham, sema faqadimna shama fawajadna almarahid qad buniyat nahwa alkaaba fananharifu anha wa nastaghfiru Allah azza wa jalla. Abu Ayyub sahaba anasema wakati tulipoenda Sham tukavikuta vyoo vimeelekezwa uelekea wa Alkaaba, vimeelekea Makka, tukawa sisi tunavigeuka vile vyoo, hatukai kwa namna vilivyoelekezwa, na tunamwomba Allah msamaha katika hilo. Kwa kuta choo kimeelekezwa huko kibla, basi hutakiwi uelekee hivyo, elekea kwa namna ya sheria ilivyokufundisha. Na kama ni nyumbani kwako ufanye utaratibu, choo kisielekee kibla, yani ile namna mtu akikaa asielekee kibla wala asikipe mgongo kibla. Huo ndio utaratibu wa Uislamu na adabu za kukidhi haja. Anasema sabian, adabu ya saba, alla yajlisa lilghaib au albauli, asikae kwa ajili ya kukidhi haja kubwa, au albauli, au haja ndogo, fi dhilli nnas, katika kivuli cha watu. Sehemu kuna kivuli watu hukaa wakapumzika, asikae kwa ajili ya kukidhi haja hapo, kubwa au ndogo, asikidhi haja yake. Fi dhilli nnas, katika kivuli cha watu, au tariqihim, au njia yao hao watu. Sehemu watu wanapita ukaweka mzigo katikati ya njia, la, haifai, sio sehemu ya kuweka mizigo hiyo. Au miyahihim, au maji yao. Ukienda kando kando ya kisima ukafanya mambo yako ukakidhi haja pale, sehemu watu wanakuja na chukua maji.
Au katika sehemu za mito watu wanakuja wanafua, wanatumia maji, wananyesheleza wanyama wao, wewe ukaenda ukaweka uchafu wako pale sehemu ambayo watu hutumia maji hayo, au kwenye chemchemu ukatia haja yako mule, haifai. Au ashjarihim almuthmira, au katika miti yao, miti ya hao watu yenye kutoa matunda, almuthmira, yenye kuzaa matunda. Kuna mti kawaida hutoa matunda, watu wanakuja wanachuma matunda wanaondoka, wewe ukaenda chini ya mti huo ukakidhi haja, haitakiwi. Yote nini maana yake? Maana yake haitakiwi kuwaudhi waumini wenzako. Ndio maana kukatazwa haya yote, sio katika sehemu za kivuli utakera watu, njiani utawakera watu, kwenye sehemu za maji utawakera watu, sehemu za miti yenye kutoa matunda pia utawakera watu. Haifai kuwaudhi Waislamu wenzako, unapata dhambi. Anasema thaniyan, jambo la pili kule mwanzo sema awalan, mwanzo kabisa akataja adabu. Sasa sema thaniyan, pili, al-adabu allati turaa ba'da qada'i al-haja wa iradati al-khuruj. Lakini tambihi, ukaaji wa kukidhi haja hauna staili maalum. Mnaelewa? Ukaaji wa kukidhi haja hauna staili maalum. Kuna ahadithi zimekuja lakini hazijathibiti kuonyesha namna maalumu ambayo Mtume alikuwa akikaa kukidhi haja. Baadhi ya watu mitano wanazitumia hizo hadithi na kuelekeza watu kwamba kuna staili ya ukaaji ya kukidhi haja kubwa na kukidhi haja ndogo. Sema hiyo ndiyo sunna, lazima ukae hivi. Tena watu wana mifano, mshekuwakuta hao wapo hao, na kuna staili wanaziweka kwamba Mtume alikuwa akikaa kwa namna hii, haijathibiti. Namna yoyote ambayo itakuwa ni wepesi kwako kukidhi haja ni wewe mwenyewe. Kinachotakiwa ni kujikinga na kujiepusha na ile haja kuingia kwenye mwili wako ikakuchafua. Kwa al-adabu allati, adabu ambazo turaa, huchungwa baada qada'il haja, baada ya kukidhi haja, wa iradati lkhuruji, na kukusudia kutoka. Kuna adabu ambazo huchungwa baada ya kumaliza haja, kuna adabu pia. Na pale unapokusudia kutoka, sasa unataka kutoka, pia kuna adabu zake. Awalan, ya mwanzo, alla yastajmira bi'adhmin au rauthin, kutochamba, kutofanya istijmari. Istijmari ni kuchamba kwa kutumia kisichokuwa maji, mtu kujisafisha kwa kisichokuwa maji, kwa maana si maji, chengine. Sasa hiyo ndo istijmar. Ama kuyatumia maji kunaitwa al-istinja'u, kustanji. Istinja kuyatumia maji, istijmari kutumia chengine kisichokuwa maji. Alla yastajmira, kutofanya istijmari, kutochamba, bi'adhmin, kwa kutumia mfupa, au rauthin, au kinyesi. Mtu asitumie vitu hivi, mfano hana maji, sasa kuna vitu anataka atumie kuondosha ule uchafu wake au haja yake iliyotoka, asafishe ile sehemu, asitumie mfupa wala asitumie kinyesi. Rauth ni kinyesi, eh? Asitumie vitu hivi. Wala bima, wala kwa kile ambacho, wala bima, wala kwa kile ambacho fihi, kuna ndani yake manfaatun, manufaa. Wala bima, wala kwa kile ambacho fihi, kuna ndani yake manfaatun, kuna manufaa, watu hutumia kwa ajili ya manufaa, asitumie hicho kwa ajili ya kujitoharishia na kujisafishia. Kama kitu gani? Na kuna manufaa ya watu, kama vile kuchukua chupa la maji. Sasa hii chupa ili nitajisafishia, nitastanjia ili nitaondosha hapa palipotoka haja ndogo. Haya machupa sasa manufaa kwa watu siku hizi, watu si wanaokota wanauza. Kuna manufaa, ni najisi wapakazia watu kwenye chupa bana, ni biashara za watu. Kwa vile ambavyo vina manufaa kwa watu, hutakiwi pia kutumia kwa ajili ya kujisafishia. Wala bima, wala kwa kile ambacho kana dha hurumatin, kimekuwa ni chenye heshima na utukufu. Wala bima, Wala kwa kile ambacho kana kimekuwa dha hurumatin, ni chenye heshima na utukufu. Haifai kujisafishia baada ya kukidhi haja kitu ambacho kina heshima na utukufu, kama tuumin, kama vile chakula, wa nahwihi, na mfano wake. Kama tuumin, kama vile chakula, wa nahwihi, na mfano wake. Ukakuta kipande cha chapati kimekomaa kigumu, ukaona subiri, hichi kigumu kigumu, sijisafishie hichi. La, matuum ni chakula hicho, au mfano wa hayo, haifai kwa sababu ni kitu chenye heshima. Au ukachukua karatasi za kitabu cha dini, sema hapa hapana aya, ukaangalia huku nako hamna aya, ukachana ukajitoharishia. La, dha hurma, hicho ni kitu chenye heshima, mambo ya dini hayo. Kuna kauli za wanachuoni, na huyo aliandika ni mwanachuoni, ni mtu mwenye hurma, mwenye heshima kwetu. Haifai maneno hayo ya vitabu vya dini kujisafishia. Ama karatasi za masomo ya shule, biology, siku wewe safisha tu, hamna shida yoyote, hazina hurma, ni kupotezeana muda. Sekula haina hurma, haina heshima wala utukufu wowote, kupotezeana muda. Kwa hiyo una kitabu chako cha chemistry, chana karatasi mbili, jisafishie, hupati dhambi, lakini sio kitabu cha dini. Sheikh, tumeelewana eh? Sije ukasema ule sheikh anaona sekula haramu eh? Ukiniuliza baadaye nitakujibu. Thaniyan, jambo la pili, alla yatamassaha au yastanjia biyaminihi, kutojipangusa au kustanji kwa mkono wake wa kulia. Alla yatamassaha, kutojipangusa mtu, au yastanjia au kustanji, istinja yani kujisafisha kwa kutumia maji. Sasa mtu asijipanguse au asijisafishe kwa kutumia maji, biyaminihi, kupitia mkono wake wa kulia, au yamassa dhakarahu, au akagusa utupu wake, biha, kwa huo mkono wa kulia. Haifai. Unapojisafisha kwa maji mfano, unatakiwa huu mkono wa kulia ndio uchukue kopo au kile kitu cha kuchotea maji, wa kushoto ndio ujisafishie sehemu iliyotoka hiyo najisi, sio kinyume chake. Ikawa mkono wa kulia ndo asafishia, wa kushoto ndo achukulia maji. La, haifai. Mkono wa kulia ni mkono wenye heshima, wenye utukufu dhidi ya mkono wa kushoto, hauwezi kuingia sehemu hizo zenye najisi. Au yamassa dhakarahu biha, au akagusa ule utupu wake kwa huo mkono wa kulia. Mkono wa kulia hautakiwi uguse utupu kwa ajili ya kujisafisha chooni, mkono wa kushoto ndio wenye kazi hiyo. Thalithan, adabu ya tatu katika adabu za chooni an yaqta'a alistijmara, ni kukatisha kule kuchamba, ala witrin, juu ya idadi ya witri. An yaqta'a alistijmara, kukatisha kule kuchamba kwa kutumia kisichokuwa maji. Istijmar ni mtu kujisafisha kwa kisichokuwa maji, jiwe na vitu vingine, makaratasi, majani, ndio istijmar. Sasa natakiwa an yaqta'a alistijmar, kukatisha kule kutumia mawe, mfano istijmar ala witri, juu ya idadi ya witri. Kama ni mawe yawe matatu au matano au saba au tisa, juu ya idadi ya witri ndo akatishe pale, asikatishe kwenye idadi yenye kugawika isiyokuwa ya witri. Ka an yastajmira bi thalathati, kama kustanji kwa mawe matatu. Ka an yastajmira bi thalathati, kama vile kuchamba kwa mawe matatu. Fa in lam yahsul an-naqa istajmara bi khamsin mathalan. Fa in lam yahsul an-naqa, na pasipopatikana kutakata, pasipopatikana kutakasika na ile najisi, kwa maana akatumia mawe matatu lakini hajatakata bado, hajatakasika kutokana na najisi, bado ipo. Istajmara bi khamsin, atatumia mawe matano, atachamba kwa mawe matano.
Asisimame kwenye nne, akitoka kwenye tatu aende kwenye tano mathalan, mfano wa kitu kama hicho, sawa eh? Rabian, adabu ya nne, injamaa baina almai walhijara, ikiwa atakusanya kwenye kujitoharisha baina ya ma walhijara, baina ya maji na mawe, kachukua mawe na maji anajisafisha. Qaddama alhijara, atatanguliza jiwe awalan, mwanzo. Thumma stanja bilma, kisha atastanji kwa kutumia maji. Injamaa baina almai walhijara, ikiwa atakusanya mwenye kukidhi haja wakati wa kujisafisha baina ya maji na mawe, kwa sababu inafaa kukusanya baina ya maji na mawe, ima maji au mawe, au kusanye yote. Kwenye kuchagua kilicho bora ni maji. Ikiwa chagua kimoja, maji au mawe, kilicho bora ni maji. Lakini vile vile inaweza kukusanya vyote viwili. Sasa umeamua kukusanya, kuna maji yako na mawe yako matatu, ndo anamzungumzia hapa. Ikiwa mtu atakusudia kukusanya baina ya maji na mawe, qaddama alhijara, atatanguliza mawe awalan, mwanzo. Thumma stanja bilma, kisha atastanji kwa kutumia maji. Wa iniktafa bi ahadihima ajzaahu, wa iniktafa bi ahadihima, na ikiwa atatosheka na kimoja katika hivyo viwili, na ikiwa atatosheka na kimoja katika hivyo viwili, ajzaahu, basi hilo limemtosheleza yeye. Akaamua kufubiliza, mimi natumia maji tu basi, mawe nayaacha, au natumia mawe basi, maji nayaacha, ajzaahu, litamtosheleza hilo, linafaa. Hata kama maji yapo, ukaamua leo natumia mawe, basi itafaa, au natumia vyote viwili, inafaa. Kwa ikiwa mtu atakusanya, aanze na mawe kisha maji. Akiamua kutosheka na kimoja katika hivyo, basi hilo limemtosheleza, na kilicho bora kuchagua maji na ukayaacha mawe, ingawa mawe nayo yanafaa ukayaacha maji. Khamisan, adabu ya tano, inda khurujihi, wakati wa kutoka kwake mwenye kukidhi haja minal khalai, chooni. Inda khurujihi minal khala, wakati wa kutoka kwake chooni. Yuqaddimu rijlahu lyumna, atautanguliza mguu wake wa kulia. Anatoka hapo sasa, anautanguliza mguu wa kulia. Alipoingia aliutanguliza mguu wa kushoto, kutoka ni mguu wa kulia. Sadisan, adabu ya sita, an yaqula inda khurujihi, ni kusema wakati wa kutoka kwake, ghufranaka, naomba msamaha wako ewe Allah. Ghufranaka, naomba msamaha wako ewe Allah. Imeanguka alif hapo, imeandikwa ghufranaka. Ghufranaka, unatakiwa uweke alif kwenye baada ya ra hapo, ghufranaka, ay atlubu ghufranaka ya Allahu, naomba msamaha wako ewe Allah. Ndio maana ikanasibishwa kwa ghufrana, mansub bifi'lin mahdhuf taqdiruhu as'aluka ghufranaka, naomba msamaha wako ewe Allah. Hadithi hiyo amesimulia Aisha radhiyallahu anha, ambayo amepokea al-Imamu Tirmidhi na wengineo katika vitabu vya Sunan, wengineo katika vitabu vya Sunan kama Sunan Abi Daudi na nyinginezo, wameipokea hadithi hii kwamba Mtume alikuwa akitoka chooni anasema ghufranaka, naomba msamaha wako ewe Allah. Tunaondoka. Yaqulu almuallif hafidhahu Allahu ta'ala, alwuduu, udhu. Alwuduu lughatan, udhu kilugha unatokana na minal wadaa. Alwadaa ndo asli ya neno alwudhu kwenye lugha. Alwadaa nini maana yake? Wa hiya alhusnu walbahja, ni ule uzuri na mng'aro, ndo unaitwa alwadaa, ndo asli ya neno alwudhu. Ama katika sheria tutaona hapo mbele mwenyewe ataleta nini maana alwudhu kisheria, lakini wanachuoni wanasema huwa taabudu lillahi ta'ala, Ni kumwabudia Allah biistimali almai, kwa kuyatumia maji, ala a'dha'in makhsusa, juu ya viungo maalumu, ma'an niyya, pamoja na uwepo wa nia. Huwa taabudu lillahi, ni kumwabudia Allah. Udhu ni ibada. Biistimali almai, kwa kuyatumia maji kwa udhu ni ibada inayotekelezwa kwa maji. Yatekelezwa wapi? Ala a'dha'in makhsusatin, juu ya viungo maalum, sio kiungo unachokifikiria wewe. Kuna viungo maalum sheria imeelekeza. Ma'an niyya, pamoja na uwepo wa nia, kwa kuwa ni ibada. Innamal a'malu binniyat, lazima iwepo nia wakati wa kuchukua udhu, kwa sababu udhu ni ibada. Anasema mtunzi, kabla an yabda al-abdu fi salati, kabla hajaanza mja kuingia ndani ya swala. Kabla an yabda al-abdu fi salati, kabla hajaanza mja kuingia ndani ya swala, yajibu an yakuna tahiran min alhadathi alakbari walhadathi alasghar, inapasa awe yeye ni mwenye kutoharika, tahiran, mwenye kutoharika, min alhadathi alakbar, kutokana na hadathi kubwa, wal asghar, na hadathi ndogo. Kabla hujaingia ndani ya swala, kuna pasa juu yako wewe kuwepo na tohara ya hadathi kubwa na hadathi ndogo. Wayartafi'u alhadathu alakbar, na itaondoka hadathi kubwa, bilghusli, kwa kuoga josho la kisheria. Wayartafi'u alhadathu alakbar, na itaondoka hadathi kubwa bilghusli, kwa kuoga josho la kisheria. Tumeona nini maana hadath, nini maana hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni ile ambayo inawajibisha lazima mtu waoge ili aendelee na baadhi ya ibada kama vile swala. Kwa hiyo kuondoka kwake bilghusli, kwa kuoga josho la kisheria. Wal hadathul asgharu, na itaondoka hadathi ndogo bilwudhui, kwa kuchukua udhu. Wayanubu tayammumu, anasema shekhe, faida hiyo. Wayanubu tayammumu anil wudhui wal ghusli, na inakaa niaba tayammam, kunakaa niaba kule kutayammam kunakuwa ni niaba, sawa. Wayanubu tayammum, na kunakuwa ni niaba kule kutayammam, anil wudhui, kutokana na udhu, wal ghusli, na kuoga. Asli uchukue udhu kwa maji, asli uoge josho kwa maji, lakini ikibidi kutayammam, hii tayammum inakuwa niyabatan anil wudhui wal ghusli, inakuwa ni niaba ya kuchukua udhu kwa maji na kuoga kwa maji. Kwa hiyo tayammum ni kitu cha niaba. Wakati gani tayammum itakuwa niaba ya kuoga na kuchukua udhu? Inda faqdil mai, wakati wa kukosekana maji, maji hamna, kuna ukame, maji hayapatikani. Au dharari fi istimalihi, au kupata madhara kwa kuyatumia kwake hayo maji. Ukifika wakati huo, tayammum itakuwajibikia wewe na itakuwa ni niaba ya hayo maji uliyoyakosa au hayo maji ambayo yanakuletea madhara katika mwili wako. Tumeelewana? Daura hiyo eh? Au mwendo ni mkubwa mdogo?